Clatous Chota Chama JR athibitisha nia yake na mipango yake kuelekea msimu ujao ndani ya klabu ya Simba, na akitanabaisha kama si akiweka wazi juu ya malengo yake kuelekea msimu ujao. Yeye binafsi amezungumzia nini? Yeye binafsi amesema nini mara baada ya kuhojiwa na vyombo vya habari juu ya mustakabali wake na klabu ya Simba? Hadi hivi sasa anasema kwamba hakuna ambacho anakifahamu katika mustakabali wa baadaye mara baada ya mkataba wake kutamatika, kwani hajafanya mazungumzo na viongozi wa Simba hadi kufikia hivi sasa, na yeye anasisitiza katika kucheza mpira wa miguu na yupo tayari kuitumikia Simba Sports Club hadi pale ambapo mkataba wake utatamatika. Na kimsingi amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wazuri, wachezaji wenye mchango mkubwa, wachezaji ambao wanaonyesha fighting spirit, na ni moja kati ya wachezaji ambao pengine wanalipwa pesa nyingi sana katika ligi kuu soka Tanzania bara, na hicho ndicho kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa kimtofautisha professional player kama huyu Clatous Chota Chama na wachezaji wengine. Wala hana papara ya kuzungumzia juu ya mustakabali wa yeye kuelekea msimu ujao. Yeye anachoamini ya kwamba bado ni mchezaji halali wa Simba Sports Club na mkataba na klabu hiyo, na yupo tayari kutumikia mkataba wake kwa nguvu zake zote, kwa jasho na damu. Na kimsingi vilabu kadhaa barani Afrika ikiwemo Young Africans, lakini pia Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs zimeonyesha nia ya kuhitaji huduma ya kiungo wa mshambuliaji wa kimataifa kutokea pale nchini Zambia ambaye anakipiga katika klabu ya Simba na ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameonyesha kiwango bora sana tangia amejiunga na Simba Sports Club, na hivi sasa tunavyozungumza tunamzungumzia ni mmoja kati ya mihimili mikubwa ndani ya klabu ya Simba, na hapana shaka pengine mara baada ya msimu huu kutamatika, basi anaweza pia akasalia maeneo yale ya Jangwani. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo pengine mashabiki wengi wa Simba Sports Club hawataki kuisikia, ya kwamba Mwamba Lusaka Triple C, huyu magician footballer, anaelekea pale Young Africans na hii ni mara tu baada pengine kwa wale ambao walipata bahati ya kusikiliza interview ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Salim Abdallah Try Again alipoulizwa na waandishi wa habari ni mpango wao ni upi hasa mara baada ya Clatous Chota Chama kutamatisha mkataba wake. Kiongozi huyo alisema kwamba hawana haja na hawaitaki kabisa na hawataki kabisa kuzungumzia juu ya mkataba wa Clatous Chota Chama. Wanachoamini hivi sasa ni mchezaji wa Simba ambaye anaitumikia klabu hiyo na wako tayari kumpa ushirikiano kwa kipindi hichi ambacho anaipigania klabu ya Simba, na malengo yao hivi sasa ni kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia michuano mingine ambayo wamekuwa wakishiriki. Na swala la kuzungumzia kuhusu mikataba ya wachezaji ni swala ambao uongozi sasa hivi haupo tayari kuzungumzia swala hilo, kwani haliwezi kupewa kipaumbele kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tu ni jambo ambalo la kitaasisi zaidi na ni jambo ambalo la pande mbili. Swala la mchezaji kuhitaji kusalia ndani ya klabu ni maamuzi ya mchezaji mwenyewe na kuondoka pia ni maamuzi ya mchezaji mwenyewe. Hivyo basi kama uongozi haupo tayari kuzungumzia swala hilo kwa namna moja ama nyingine, na hapana shaka pengine ni majibu mazuri aliyotoa kiongozi huyo, lakini majibu ambayo kama yanakatisha moyo hivi kwa upande wa mashabiki wa Simba kuona ya kwamba hawana.